Mume wangu, najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya, kichwa kinaniuma, tumbo linaniuma kipenzi. Naomba basi unipeleke chumbani nikapumzike. Nakuomba sana. Sawa mume wangu?
Mke wangu, mbona sauti yako imebadilika kwa kiasi kikubwa namna hii? Unajua tangia jana sauti yako haikuwa hivi kabisa. Sasa sijui kwa nini imebadilika ghafla hivi. Au ndo kwa sababu umesema unaumwa eti mke wangu? Hebu nifafanulie vizuri, maana sauti yako haijawahi kuwa hivi kabisa.
Ni kweli kabisa. Yaani unajua naumwa kikohozi. Ndiyo maana yanakuambia mume wangu, na matatizo chungu nzima hapa, yaani kila kitu kinaniuma. Naumwa sana mume wangu, na ndio maana nakuomba unipeleke chumbani twende tukapumzike. Kwanza nimekumisi sana, nimekumisi mno.
Basi sawa, usijali mke wangu, kipenzi changu. Mimi nipo kwa ajili yako, si unajua? Kwa hiyo matatizo madogo madogo yatakao kukumba, mimi ndiye msaada wako mkubwa. Unajua akili zangu zilianza kuwaza tena, au yule kidudu mtu mdogo wako amerudi kwenye hii nyumba, maana nyie ni mapacha, mnafanana kwa kila kitu, lakini hii sauti ndio ilikuwa imenitatiza kwamba mbona sijawahi kusikia sauti kama hii kwenye hii nyumba. Lakini tuachane na hayo yote mke wangu, hata mimi nimekumisi sana. Kwa hiyo naomba tuongozane nikupeleke chumbani ukapumzike kipenzi changu. Ondoa wasiwasi kabisa, sawa? Mimi nipo kwa ajili yako, nakupenda sana, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Naomba twende ukapumzike kipenzi changu.
Sawa mume wangu, twende. Yaani hapa kwanza naona tunachelewa tu. Twende lazizi wangu. Leo nataka nimwandalie mume wangu chakula. Siku nyingi sana sijamwandalia. Kila siku anapikiwa na mama yake. Leo kwa kweli nataka nipike chakula chake anachokipenda. Lakini kwa nini hajanipigia simu? Sio kawaida, toka asubuhi. Au labda kashafika anataka kunifanyia surprise. Acha niende nikamwangalie sebuleni. Huenda kashafika tayari yuko sitting room.
Sasa kipenzi changu, unajua kuna kitu hapa nilikuwa nimesahau. Nahisi kiu kali sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba upumzike hapa, nirudi mara moja hapo nikachukue maji ya kunywa. Nahisi koo limekauka sana. Kwa hiyo naomba niende nikachukue maji, alafu then narudi. Sawa sawa kipenzi changu. Kwa hiyo naomba wewe utulie hapa, mimi niende haraka haraka hapo nikanywe maji narudi, sawa?
Sawa mume wangu, lakini naomba usichelewe au nikufuatie. Mimi nahisi kama utachelewa hivi, naomba basi nikufuatie mimi mwenyewe. Tafadhali naomba usitoke humu. Sitaki kabisa utoke. Umesikia mume wangu? Ninakuomba sana. Naomba mimi ndo nikufuatie maji. Sawa eh? Naomba upumzike. Pumzika mume wangu. Unajua umetoka kazini umechoka sana.
Mke wangu, hata usijali. Unajua nimekwambia kwamba mimi nipo hapa kwa ajili yako. Alafu ukiangalia hali yako umesema unajisikia vibaya. Kwa hiyo kama shida ndogo ndogo kama hizi inabidi nazisolve mimi mwenyewe. Na issue yenyewe ni maji ya kunywa tu. Kwa nini nikuchoshe kipenzi changu? We usiwaze kabisa, naomba utulie. Nitaenda kunywa maji mimi mwenyewe, sawa kipenzi?
Katunzi, vipi tena mke wako anakitukuta hapa? Vipi akitukuta wote tupo kitandani? Unafikiri mimi atanielewa? Au labda mwenzangu unataka tu mimi nifukuzwe? Hebu fikiria, ana akinifukuza mimi nitaenda wapi? Katunzi, mimi naogopa sana. Naogopa mno mwenzio. Unajua Ana sio mtu wa kawaida eh? Kwanza kipindi kile alinitembezea kichapo, haukuweza hata kunisaidia. Alafu tena leo unaweza kuniingiza mkenge. Katunzi mwenzako naogopa. Tena naomba uondoke. Au utakuwa umetumwa. Mimi nahisi kama umetumwa hivi. Shida ni mnifukuze eh? Sasa kama mtanifukuza mimi nitaenda wapi sasa? Nitaenda wapi mimi?
Ah, kipenzi changu, ondoa wasiwasi kabisa. Unajua nimemwagiza anifatie maji dukani. Kwa hiyo wewe kuwa huru kabisa, usiwe na wasiwasi ukiwa na mimi. Unajua mimi nakupenda wewe sana, lakini yule namzugazuga tu. Unajua hii nyumba na mali zote zilikuwa ni za Ana, lakini sasa hivi ni mali zangu. Kwa hiyo nina ushawishi mkubwa sana. Nilifanikiwa kumshawishi mali zote akawa ameandika kwa majina yangu. Kwa hiyo kila kitu hapa ni changu, na nikuahidi tu hizi mali ni zangu mimi na wewe. Kwa hiyo unapokuwa na mimi ondoa shaka na hofu kabisa, unasikia? Na nikuweke wazi tu, unapokuwa na hofu sio vizuri kwa mtoto wetu, unajua, si unajua hilo? Kwa hiyo usimwaze kabisa yule kidudu mtu, unajua yule ibilisi, hata mimi ananikwaza sana, lakini ndio hivyo, sina namna. Hem, njoo tupumzike kipenzi changu, ondoa wasiwasi kabisa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Kumbe Katunzi unanipenda namna hiyo. Mimi nilikuwa sijui. Basi kuanzia leo sitamzungumzia tena Ana nikiwa nawe kipenzi changu. Kumbe unanipenda jamani. Hakika leo nimefarijika sana. Basi tupumzike. Na kwa sasa nitajiamini tena kwa mara ya pili. Unajua nilikuwa simjibu, nikijua kila kitu ni cha kwake. Nikajua hizi mali zote ziko chini yake. Kumbe ni za kwako mpenzi wangu, lazizi wangu. Basi baba, naomba unisamehe. Nisamehe sana mume wangu. Lakini mtoto ananisumbua sana tumboni. Hebu njoo msikilize. Njoo msikilize tafadhali.
Hivi macho yangu yanaona vizuri au kuna kitu hapa kinaendelea ambacho mimi sikifahamu? Huyu si ni mke wangu? Na kipenzi changu nimemwacha chumbani kapumzika, nikamwambia atulie, mimi nije ninywe maji, nitarudi nikakae naye. Sasa huku sebleni amefata nini tena? Mbona haya mauzauza kama vile siyaelewi? Au ni mdogo wake ameamua kuja tena? Maana yule naye hatabiriki. Lakini sasa hapa nyumbani milango yote ishafungwa. Amepita saa ngapi? Amekuja muda gani? Sasa hapa kutakuwa na nini kinaendelea? Mimi najua mke wangu nimemwacha chumbani kapumzika. Sasa huyu naye nayemuona hapa sebleni ni nani? Du, hii nyumba kweli ina mauzauza.
Vipi tena mume wangu? Mbona unaongea peke yako? Kwanza umefika saa ngapi? Hata hujaniambia. Kipenzi, leo nimekuandalia chakula chako unakipenda. Twende kwanza ukale ndio uende ukapumzike. Sawa eh? Najua bado haujaoga, kwa hiyo usijali kabisa. Kila kitu leo mimi nitakufanyia. Leo najisikia vizuri, siumwi wala nini.
Unasema hauumwi? Kwa hiyo hapa ni kitu gani kinaendelea? Lakini mbona kama sielewi elewi? Haya mauzauza yameanza lini? Au ndo tuseme ninaota? Lakini nitaotaje wakati nikiwa nimesimama hapa? Kuna nini lakini hapa? Asa ameniambia haumwi wakati nakumbuka tulizungumza akaniambia anajisikia vibaya nikampeleka ndani. Sasa hapa.
Itakuja kwa bahati mbaya ikitokea kakutana na mke wake halisi, mimi sintaumbuka. Ee Mungu, naomba unisaidie, nisaidie Mungu wangu. Deriki asije akakutana na mke wake, kila kitu kitaharibika. Mimi nataka usiku mmoja tu wa kuwa na Deriki. Huo usiku mmoja na uhitaji sana na ni muhimu sana. Malkia ameniambia nitimize hilo tu, japo alinishauri nisije nikazama mazima, lakini nahitaji nafasi moja tu, na nafasi nyingine nilikuwa nimeshaipata. Kwanza kwani Deriki naye anasema eti akanywe kwanza maji? Ah, yani kila kitu kitenda kuharibika. Ee Mungu, naomba unisaidie. Malkia, naomba unisaidie.
E Mungu, nakuomba Mungu wangu, mizimu iweze kunifanikishia mambo yangu. Napenda sana Deriki. Deriki, nakuomba unipende mimi tu, Usimwone mwanamke mwingine tofauti na mimi. Ninakupenda sana Deriki. We ni handsome, una pesa, una mali, kila idara umekamilika mpenzi wangu, japo bado haujawa halali, lakini mimi naamini hizi dawa alizonipatia mama zitanisaidia sana. Yaani hicho tu ndo namkubali mamangu. Mamangu hawezi akakubali mimi ni mfanyakazi wa ndani, na nitafanya kama anavyotaka yeye. Hakika nimefurahia sana.